Nianze kwa kuwashukuru sana mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans ambao leo wameitikia kwa wingi hapa Azam Complex. Tumekuja kuujaza uwanja na tumekuja kushangilia vizuri. Natamani na ninaamini msimu huu, huu ndio utakuwa utaratibu wetu. Sisi Young Africans ni wakali wa hizi kazi, ni mabingwa wa shangwe na tukiwepo mahala tofauti na timu nyingine inaonekana. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na niwaambie tena Jumatano inshallah tutakuwa tuko hapa dhidi ya KMC, tuje kwa wingi na tuje kushangilia kama tulivyofanya leo. Tukija kwenye mchezo, tumeanza na mguu mzuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tumepata ushindi wa goli 2-0. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, hili msije mkalisahau.
Mm.
Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, goli la kwanza la Kennedy Musonda kwenye michuano ya kimataifa, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki kwenye mechi ya kimataifa, na msisahau ushindi huu tumeupata away. Nyie waandishi wote mko Jibuti hapa.
Mm.
Mjue mko Jibuti na tumeshinda ugenini. Masuala ya kusema tuko Chamazi mtakuwa mnataka wenyewe. Kimsingi tuko Jibuti na nyie kiweza laleni huku huku leo. Mshapata passport tayari. Mnaweza mkalala huku huku, tuko Jibuti, tuleni bata wanangu, kesho Dar es Salaam kwa ajili ya ligi Jumatano.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ukizungumzia mchezo, watu wengi walikuwa wameona kipindi alikicheza Maxi pia wakiona yao, lakini leo tumemwona Zuzu.
Profesa anaitwa profesa wa mpira, sio jina lako nani?
Zouzoua Pacome.
Anaitwa Zouzoua, na waandishi msiteseke.
Mm.
Jina lake ni Pacome. Jina la pili mnaweza mkasema lolote ili mradi zedi iwepo. Pacome Zingzong tunachukua, Pacome Zoazoa tunachukua, zedi zingatieni isije ikakosekana. Ukiona umeshindwa kabisa, sema yule profesa wa mpira yuko wapi leo? Wakati anaenda kufanya warm up, mashabiki wote waliinuka. Na hawa watu hawajamuona sana. Kocha mweke huyu mtu tumuone. Akaingia hapa dakika zake 15 ametengeneza story ambazo wachezaji wengine wameshindwa kuzitengeneza kwa dakika 180. Wako wachezaji wamecheza dakika 180 mmewaona, lakini story dakika 15 ya Pacome leo hii imetosha kufunika kila kitu. Kwa lugha rahisi, yule mtu anajua sana mpira. Na sisi tulimsajili kwa ajili ya kuja kuongeza quality ya timu yetu kwenye michuano kama hii. Nani anaweza kaniambia Pacome anatumia simu huu? Hivi nimemwona Hafiz Konkoni. Mkono wake wa kushoto nikaa na mifuko miwili ya simenti. Ile header aliyopiga mabeki yule aliweka hivi. Nini hujaona?
Hafidhi wewe.
Hafiz Konkoni mkono wake mmoja wa kushoto mifuko miwili ya simenti. Alimwekea yule beki hivi. Refa akataka kusema faulo kwamba beki analia hapa. Mkono mmoja namna hii. Akapiga diving header, kipa akana siku nzuri kamgonga. Hafiz Konkoni amecheza dakika zake sio 5 sio 10 leo. Taratibu naye anaingia. Ukiangalia timu yetu tokea msimu uliopita kuja msimu huu, kuna quality imeongezeka in terms of playing style yetu, lakini pia na quality ya wachezaji. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu Nasib, mambo yanakwenda taratibu. Tukifika hatua inayofuatia hapo uliposema kuna kizingiti, tutakijua kwanza ni nani, ni Msudani au ni Mkongo, afu tutaishi naye.
Ally Gamondi tangu aanze kuifundisha Yanga hajawahi kuruhusu goli kwenye dakika 90 kuanzia mechi ya Kaizer Chiefs ngao mpaka leo hii. Tutegemee hiki kitaendelea?
Na hapa useme kwamba pia tumebadilisha beki wetu mmoja pale. Baka ameenda nje, amekuja Dickson Job. Maana yake unaelewa, tukiwa tukifanya rotation pale, bado ukuta wetu ni ukuta wa chuma. Ni ukuta ambao hautikisiki. Uzuri ukuta wetu sisi sio ukuta ambao unapostiwa Instagram. Ni ukuta ambao sifa zake ziko uwanjani. Unajua kuna ukuta hapa umekuwa maarufu kwa sababu ya Mpenja. Kuna ukuta wa Mpenja ameutengeneza unavuja kila siku. Watu hamsemi. Lakini huu ukuta wa Young Africans hauna kelele. Huu kazi yake ipo kwenye pitch. Akicheza yoyote bado ni ngumu kupata goli dhidi yetu kwa sababu ya quality na timu ilivyotengenezwa.
Ali, kwa timu ambazo zimeanzia away za Tanzania hii leo, inaonekana nyinyi ndio mmepata matokeo. Kuna timu ambayo haijapata matokeo kule away, akiwa ni away kabisa, Azam FC.
Unajua mwaka huu Daktari Samia Suluhu Hassan kasema tushirikiane. Tushirikiane, tuombeane mema, timu ya Tanzania tufanye vizuri. Kwa ndugu zangu Azam FC, poleni kwa matokeo mliyopata, lakini mmepata goli moja la ugenini.
Ugenini.
Tunawaombea kheri mechi ya marudiano, mje hapa mpambane. Unajua kidogo mama ametupiga break, lakini la sivyo
Tuma salamu kwa Last Born.
Maombi yataendelea hivi hivi, maombi yataendelea hivi hivi.
Maombi yataendelea kwa timu zote ambazo zinashiriki?
Hata tutafanyaje?
Eh?
Hata mama akashataka familia tupendane. Kwa hiyo tuombee Azam mechi inayofuatia na wao wakija nyumbani wa perform vizuri.
Bado hamjakanyaga mguu kwenye ligi kuu Tanzania bara, tayari watu wapo kule na wanaongoza, wapo juu pale nambari 1. Labda mchezo wenu unaofuata ama mchezo wenu wa kwanza dhidi ya KMC.
Kwenye ligi huku bwana hatuna wasiwasi kabisa. Kwenye ligi huku hata kama hawa wanaoongoza wangecheza michezo mitano mfululizo wakawa na point 15, utaratibu wanaojua kwamba pale namba 1 kuna mtu atakuja.
Na hii tuthibitishe hili ni siku ya Jumatano. Tutakavyoanza hapa na KMC, nyie mtakuwa mashuhuda. Utaona KMC mechi ikiisha tu mtasema hawa waliocheza ligi wote kwenye nafasi yake ndio amecheza leo. Maana ligi sasa hivi kila mtu anaanza kuchukua ubingwa. Umeona Mashujaa nao wataka ndoo, Ihefu nao wataka ndoo, Coast nao wataka ndoo, Coast Singida naye katangaza anataka ndoo.
Singida.
Kitayose.
Kimsingi huko ni kujisahau. Sasa watu kama wajisahau watakuwa unawapiga kichwani pap, na KMC ndio watakuwa mfano. Tap, unamkumbusha kupitia wenzake, jamani bingwa ndo anaanza mechi leo. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakuja kuanza pia ligi yetu hapa ya NBC.
Ally, kwa maneno hayo unamaanisha kwamba Jumatano mtatoa tafsiri halisi ya kwamba kila timu ni nzuri kabla haijakutana na Yanga?
Hiyo sio Jumatano. Hata Asas wa Djibouti hawa walivyokuja hapa kwao walikuwa wanajua timu yao nzuri. Ila baada ya mechi ya leo Waarabu wote wameondoka hapa wanasema Yanga kiboko. Kwa hiyo utaratibu unaendelea. Kila timu yoyote ikitaka kipimo cha timu yake ije dhidi ya Yanga. Mafuadi wako wakiwa wazuri njoo wa test na Young Africans. Beki zako zikiwa nzuri njoo zitest na Yanga. Viungo wako wakiwa wazuri njoo wa test na Yanga. Ukiona unapata shida ya kujua viungo wako wanachezaje, walete hapa kwa Daktari Aucho. Atawatibu hapa. Utaona operations zikifanyika hapa. Watu walikuwa na
Kamwe. Siku kadhaa zilizopita nyuma, Kibwana Shomari aliwahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kazini kwangu kuna kazi.
Kazini kwangu kuna kazi. Na nimwambie Kibwana Shomari tumekuelewa.
Kwamba
Kibwana aliposti kwamba kazini kwake
kuna kazi.
Kuna kazi.
na sisi tumemuelewa.
Umemuelewaje?
Haina maneno mengi.
Ni Cuba au ni Vietnam?
Tumemuelewa Kibwana, kazini kwako mdogo wangu kuna kazi.
Ah?
Bwana, kazini kwake kuna kazi na tumemuelewa.
Eh.
Namshauri.
Na Kibwana, Kibwana sio mtu wa mtu, Kibwana mtu wa kazi wewe. Yaani Kibwana nachompendea yupo kwenye level fulani ya professionalism ya football kabisa, ni mtu ambaye ana weledi mkubwa. Kwanza ana appreciate ambaye yupo kwenye nafasi yake. La kwanza, duniani kote wachezaji unaweza ukawa na ego ya kutaka kushindana, lakini cha kwanza kuna madaraja, okay, na appreciate kiwango chake, alafu na kwenda kuongeza juhudi. Msisahau last season hivyo hivyo Kibwana ligi ilivyoanza halikuwa hana namba, lakini Kibwana alicheza nusu fainali ya CAF Confederation mechi zote mbili, Yanga na Marumo. Kwa maana yake kweli kazini kwake kuna kazi, lakini Kibwana ni mtu wa kazi, kwa hiyo kazi itafanyika.
Kwa kazi kazi.
Kazi kule itafanyika, sio mchezo. Unajua yao nyie kama mmefuatilia, itafika siku hapa Gamondi atakuwa anapanga lineup. Namba 2 anaandika yao, namba 7 anaandika yao.
Kwa sababu anacheza beki na winga.
Kote atakuwa anaoperate yeye kule. Hakuna maana sasa kama tafika mechi tunataka tupunguze winga, tuna mastrika wengi. Unaandika tu kwenye lineup namba 2 yao, namba 7 yao. Kikibwa anakuwa ashakuelewa kwamba kule ni moto wa mtu mmoja. Kimbizwa winga na beki wake.
Shukrani sana.
Shukrani.